E bwana, kutana huyu hapa mwanamama na tabia chafu ile mbaya. Vijana wadogo wote ambao ni marafiki kwa mwanaye, yeye ndo anaoruka nao. In short tuseme tu kwamba huyu mama ni sugar mami. Yaani kosa unapokuja kumtembelea mwanaye Emmanuel, lazima kukaribishe tena. Yaani mwanangu, unaambiwa kwamba mama Emmanuel ni mkarimu ile mbaya. Yaani lazima unapokuwa umeenda kumtembelea mwanaye lazima naye akukaribishe. Emmanuel ambaye ni mtoto wa huyu hapa mama ana rafiki wengi unaambiwa. Na wote hao kila siku wanapishana mlangoni tu. Lakini dogo bado hajawahi kushtuka tabia mama yake na hajawahi kushtuka kwa nini rafiki zake wanapenda sana kumtembelea nyumbani kwao. Basi vijana wa hovyo wakaendelea kujipigia tu, lakini wenye kujielewa walikuwa wakichomoa mtego. Hii ni noma sana mtu wangu. Movie inaanza na jamaa wawili walikuwa wakishindana kucheza game ile mbaya. Mmoja anaitwa Paul na mwingine anaitwa Emmanuel. Wakiwa zao wamekaza wanaendelea kucheza game, mara ghafla akaingia mamake Emmanuel. Amelegeza macho tazama amemeza kungu huyu mama. Kwanza kabisa chakula akampatia mwanae Emmanuel, kisha akatoa ujumbe ambao umevingishwa kwenye bikini mwana. Yaani dogo alibaki amesizi tu pale, kisha mama akampatia ishara kwamba baadaye tuchonge, kuna biashara anahitaji kufanya na Paul. Wakati Emmanuel aking'ang'ana na PS pad huko nyuma, mazungumzo ya ishara alikuwa akiendelea. Hii ni noma sana mtu wangu, omba isikukute. Babake dogo naambiwa alikichapa ile mbaya. Kesho yake asubuhi akiwa chuo akaenda kuongea na rafiki yake John. Aliona asibakize kitu moyoni na kumwambia hiki ni kifuniko cha asali ya mama yake Emmanuel. John akacheka kwanza na kumwambia usiniletee habari zako hizo po. Mchizi naye akasema kwamba najua huwezi ukaniamini, hebu mrudishie Grace nguo yake. Na kwambia sio ya Grace, Grace anawezekana kiuno kipana kama hiki. Usiniambie mtu wangu umemwona mama Emmanuel akiwa mang'anyo. Po akasema ameenjoy sana. Katikati ya mazungumzo akaingia Emmanuel. Mchizi kwanza akatoa shout kwa rafiki zake bila kujua kwamba upande wa pili ni baba yake, yani Dadek. Basi mchizi Emmanuel akaondoka bila kujua rafiki yake alikuwa na mbeza tu kwa sababu tayari anatoka na mama yake. Sasa kama kawaida, kila siku mchizi akitoka chuo anapita nyumbani kwao Emmanuel, anamwacha Emmanuel akipambana na PS pad, anaingia chumbani kwa mama yake na kujilia vilivyofichwa mama yake. Sasa huyu sugar mami anamilikiwa na kuhudumiwa na jamaa fulani hivi ambaye ni police officer. Ile kabla mashine haijapata moto, babake nasikika sauti ikimwita mke wangu. Mwanamama akajitengeneza fasta kama vile hakuna kitu kilichokuwa kikiendelea. Alafu mwamba wala hata kugundua kitu. Kisha mwanadada akamfukuza kiaina kwa kumwambia kwamba leo ni red card, hivyo siku nyingine aje. Basi uwanja ukabaki mikononi kwa Paul ajilie vilivyofichwa. Babake upande wa pili Emmanuel ameng'ang'ana na padi tu. Ile baada ya muda mrefu Pondo anarejea ameshatoka kumkandamiza mama yake. Akauliza mbona umetumia muda mrefu sana? Jamaa akasema kwamba alikuwa sebleni akicheki movie kisha kuaga kuondoka. Hii ni noma sana mtu wangu. Okay, na basi walipokuwa chuoni jamaa akaanza kutoa sifa zote za mamake Emmanuel. Paul hataki kuacha kitu moyoni, anamweleza kila kitu rafiki yake John. Sasa babake John aliona sifa zimezidi sana kumuhusu mama Emmanuel. Siku iliyofuata fasta akaenda na rafiki yake eti kwamba wamekuja kumsalimia rafiki yao Emmanuel, kisha mama akasema kwamba Emmanuel hayupo, ameelekea kwenye maombi. Kwa sababu John anajua tabia huyu mama, akasema kwamba watamsubiria tu wala haina noma. Kisha mama Emmanuel akasema, we kijana unaonekana ni mpole sana, hebu niambie una miaka mingapi? Huko akimshika dogo kwa sauti ya oga akasema na miaka 15, kisha kuomba kwanza aende toilet. Hii ni noma sana mtu wangu, unaambiwa. Kisha mwanamama akamfuata John na kumwambia utamsubiria hapa Emmanuel kipenzi, kisha akaondoka zake. Babake unaambiwa John wala hata ogopi. Sasa upande wa pili, kumbe mwanamama alimtimbia mpaka toilet dogo, kisha akamvutia chumbani kwake. Yani in short, mwanamama amevutiwa sana na huyu hapa dogo. Sugar mami injini imekolea moto ile mbaya, dogo anatetemeka. Mara ghafla John akaingia na kumuuliza, wewe una ndoto ya kuja kuwa padri? Dogo ndiyo. Basi sepa. Babake John ameamua kuthibitisha yale yote rafiki yake aliyokuwa akimwambia. Unajua nini, huyu rafiki yangu bado hajajua, hebu nijaribu mimi kisha utaona mwenyewe. Sugar mami akamvaa John utazani simba mwenye njaa na kusema napenda sana vijana kama wewe anayejiamini, leo itakuwa ni siku nzuri sana kwangu. Basi Sugar mami akamchukua John na kwenda upstairs ili ende akaenjoy. Sasa tukirudi upande wa pili kwa Paul, unaambiwa kwamba alisahau kabisa penzi lake na Grace. Yaani unaambiwa babake sasa hivi Grace anamuona kama ni katoto tu kwake. Yaani Grace akamwambia mchizi kwamba kama akiendelea hivi basi watachana, afu mchizi akamwambia kama ndo ni hivyo basi fresh. Grace akabaki anashangaa huyu mchizi alitumia nguvu nyingi sana ili kumpata yeye, alafu leo kwenye issue ya kuachana eti imekuwa ni rahisi kinamna hii. Basi mrembo akampatia kwa heri ya kuonana. Dogo tayari ameshapagawa na penzi la sugar mami babake.
Sasa kama kawaida mwanetu Emmanuel ya kila siku ni mzee kung'ang'ana na padi. Baada ya hapo wenzake wanaenda kujilia kwa mamake. Ile kwa bahati mbaya mchizi Ponesi akaingia na kuta tunda lake likiliwa na rafiki yake wa karibu sana John. Hili muuma sana mchizi anadai kwamba hawezi akamsaliti na rafiki yake wa karibu. Po aliwaka ile kinoma, kisha mwanamama akamtuliza, Po tulia. Alafu rafiki yake akamwambia, oye mwanangu, haujatoa mahali hapa. Mama Emmanuel ni mpenzi wangu. Kisha mama Emmanuel akasimama na kumpandishia sauti. Kisha akamwambia, kama ni mwili wangu ndio ulioumisi usijali, niko tayari kuwapatia nyote wawili kwa mpigo, cha kufanya sogea. Kisha John akamwambia, oya mwanangu, hapa ni kimya kimya tunapiga mali. Po akamwambia unipige na nani? Alafu babake anaingia mmiliki wa mali. Ikabidi kwanza kuacha kila kitu alichokuwa kikizungumzia. Kisha mwanadada akasema kwamba eti John na Paul alikuwa na ugomvi, hivyo ikambidi kuwaita chumbani ili kuja kuwakanya. Anashukuru kwamba wamemuelewa tayari. Mzee akasema kwamba kwani bado kuna kinyongo? John akasema kwamba tayari tumeshamaliza. Basi kama ameshamaliza, nendeni chumbani kwa Emmanuel mkaendelea kucheza game wete. Mwamba wala kushtuka nini kilichokuwa kinaendelea, ni anampenda sana huyu mwanamama unaambiwa. Babake ni mwanadada anagawa kote kote, kwa watoto kwa wakubwa, yani kifupi mwanamama yeye ni spana inayofungua kila nati. Sasa huyu jamaa yeye ni police officer, anadili sana na masuala ya wanyama, hivyo muda mrefu sana anakuwa haiko nyumbani. Alikuja kwenye maisha ya huyu hapa Sugar Mami na kumkuta akiishi na mwanae Emmanuel. Mchizi akaona isiwe kesi, akaamua kumchukua Emmanuel kama mwanae, kisha kuanza kuihudumia hii hapa familia kama ya kwake vile. In short ni kwamba baba yake Emmanuel wala hatajulikani, alafu mwamba yetu mwenyewe hana familia yoyote ile, hivyo Emmanuel na mama yake ndiye familia yake pekee. Mshahara wake wote anaumalizia kwa Sugar Mami bwana. Yani kila mara mwanamama anapokuwa kanuna kicheko chake, basi ni lazima mamba aingie mfukoni kwanza ili ateme manoti. Yani mwanamama anajua kuzichuma ile mbaya. Yani kifupi tu ni kwamba jamaa anajitahidi sana kuihudumia hii hapa familia. Basi na hii hapa ndiyo kawaida yao. Mwamba baada ya kutema manoti ana sifa zake kazini, yani kuja kuonekana hapo ni baada ya miezi miwili au mitatu. Yani hapo mwanamama tayari ameshachiwa mzigo wa nusu mshahara. Yani kilichobaki hapo babake ni kwenda kudrip na kudili na watoto wadogo tu. Sasa unaambiwa penzi analowapatia mama Emmanuel hao vijana linawadatisha ile mbaya. Kwa siku hii hapa ya leo, John amekamatika akiangalia moja ya picha na rekodi akiwa na mama Emmanuel kitandani. Mamake John aliumia sana, kisha kumleta mpaka kwa Sugar Mami na kumwambia, unatuharibia vijana wetu mwanamke, jirekebishe kwa tabia yako. Kisha mwanadada akacheka na kumwambia, lakini mwanao sio mtoto tena mwanamama. Kisha mamake John akamwambia, huyo ni miaka 16 tu, sawa na umri wa Emmanuel. Ninajua kwamba wako sawa, kikubwa ni kwamba mimi sijaingia reba kumzaa John. Alafu pia anti, acha nikwambie, mwanao ndiye aliyenifuata mimi na kuniomba nifanye naye mapenzi. Kisha namalizia kwa sauti ya chini akisema, mwanao anajua sana kuniraidi. Yaani wewe mwanamke kumbe ni mshenzi namna hii. Akamchukua mwanae na kuondoka. Mwanamama akamjibu kwa kusema bai mpenzi, kisha kufunga mlango. Sasa uwanja ukabaki ukichezewa na mtu mmoja tu, Po unaambiwa alikuwa na kichapa ile mbaya babake. Yaani sasa hivi dogo ni mpaka anaruka geti anakuja kulala kwa mamake Emmanuel. Ni mwendo wa kukiwasha tu. Hii ni noma sana mtu wangu. Da. Ja. Sasa kwa bahati mbaya leo Emmanuel ndo anakuja kugundua nini mamake anachokuwa anakifanya na rafiki yake Po. Alishtuka sana na kumwambia, rafiki yangu unafanya nini? Kisha kutoa simu anataka kumpigia babake. Mamake akamzuia kwa akimwambia, usimpigie simu babako kumwambia kwamba mimi nimekuwa nikimsaliti na rafiki yako Po. Sauti inasikika ikisema kwamba tayari ujumbe nimeshapata kupitia wewe. Kumbe mzee amesikia kila kitu, kisha kumshika udogo anasema, we pimbi, leo utanijua mimi ni nani. Kisha akawambia, tafadhali kateni usinilaumu hata mmoja kwa maamuzi nitakayochukua. Kisha mzee akaondoka na John. Leo nataka kuondoka, mlangoni anakutana na Felix rafiki yake John. Ile kumuuliza akasema amemwona babake Emmanuel akienda na Po upande ule kule. Basi first ikabidi kuondoka kwa sababu hawajui nini kitakachotokea. Felix akabaki anashangaa tu. Ikabidi kumuuliza Emmanuel akamwambia baba amemfumania mama akifanya mapenzi na Po, na hawajui nini babake atamfanyia Po baada ya kumfumania. Laleki ni noma sana mtu wangu. Mzee yuko serious kweli, anahitaji kufumua bongo wa Po, akifikiria pesa ambazo ameshapoteza kwa ajili ya kumhudumia mpenzi wake, alafu kumbe kuna panya ambaye anakula nyuma yake. Mzee akasema kwamba wewe ndio utakaye kuwa funzo kwa vijana wengine wenye tabia kama hii hapa. Po alijitahidi sana kuomba msamaha kabla jamaa haja pull trigger, anatokea mke wake na kumwombea msamaha sana Po kwamba hana makosa, mimi ndiye mwenye makosa, kwa hiyo ni shoot mimi.
Mzee aliumia sana, akamsukuma mke wake pembeni kwanza. Anahitaji kudili pekee na mtu aliyemlia tunda lake. Yeni mwanamama akaomba msamaha mpaka akamwita mchizi jina lake Guzra. Yeni kwa siku hiyo hapo ya leo hakuna cha mpenzi wala nini. Sasa upande wa pili Felix akatokea akicheki mzee ameshika silaha, afu kwa pembeni kuna kuni. Fasta kawai ili kwenda kutoa msaada. Mzee akiwa bizi anaongea, Fasta akaenda akamweka ya kichwa mzee chini na silaha pembeni, kisha Emmanuel akaichukua na kumnyoshea baba yake. Mzee anajikuta amenyosha mikono, game likabadilika pale kama movie. Mtu wangu ni noma sana. Mapenzi yanalaa dunia, ukipenda kiboya utakufa kiboya. Basi mzee akuwa anachagua, akaanza kuhesabu mema yote aliyomtendea Emmanuel na mama yake. Aliwatoa out kila mwezi, kisha wakadrip na kisha akahakikisha ndani chakula kikosekani. Yeni pamoja na kuwafanyia hayo yote, anakuja kuishia kunyoshewa silaha na kusalitiwa na mke wake. Yeni mpaka hapo mwana hana familia tena, inabidi arudi zake polini tu. Sasa Emmanuel baada ya kufikiria sana mambo yote ambayo mama yake amemfanyia na rafiki zake, aliamua ni bora tu kuondoka. Lakini baada ya kupita wiki moja, mama yake alijaribu kumzuia mchizi, akamwambia, mama, unadhani mimi nitakuangaliaje? Mama yake akamwambia, Emmanuel, naomba msamehe mama yako. Kisha mchizi akamwambia, mama, kama umeweza kutembea na rafiki zangu wenye umri kama mimi, inamaanisha umetembea na mimi mama. Kila nakopita nanyoshewa mkono mimi kwa ajili ya matendo yako tu. Naondoka naenda mbali na hapa, na usitegemee kuniona tena kwenye maisha yako. Mama akasema, hapana Emmanuel. Jamaa akasema, na usisubutu kunishika wala hata kunisogelea, eti kwa sababu ndivyo alivyokuwa akiwashika rafiki zake, kwa hiyo hakuna tofauti. Mama akaomba ombi la mwisho kwamba at least hata angalau ajue ni wapi mwanae anapoenda. Mchizi akamwambia hatokaa ajue ni wapi mwanae alipo, lakini pia swala la yeye kurejea nyumbani atarudi akiwa maiti pekee. Basi mama na mtoto wakawa wametengana kinamna hiyo, inauma sana mwanetu do. Haya sasa, upande wa pili kwa mwanetu akaona bora arudie penzi lake la zamani kwa Grace. Mwamba akajipanga kwa maua, mesari na hau na misemo ya wahenga ili kurudisha penzi lake alilolizika zamani kwa maneno na misemo ya kipuuzi. Grace akamwambia, uliniacha bila sababu, ukaninyanyasa bila aibu, leo hii wanifatafata nini? Nimeshapata wangu tabibu, huku mimi nilipo po huwezi ukanitoa kabisa, kwa sababu nimenasa kwenye bahari ya mapenzi. Po akamwambia, ati nini Grace, usiniambie kwamba anakupatia kama nilivyokuwa nakupatia mimi. Mdada akamwambia, sikia Po, yeye ananipatia zaidi ya ulivyokuwa ukinipatia wewe. In short ni kwamba haumfikii hata kidogo babu. Mchizi akaachwa kwa maneno yenye kuchoma zaidi ya sindano moyoni.